Wadau, mambo vipi? Karibuni tena tuendelee kupeana mastori ya tauni kama inavyoendelea kuleta update kwenye social media zetu. Nyingine kubwa na ya moto inamhusu mfalme wa mziki wa Bongo Flava, King Kiba ama Alikiba kama wengi wanavyopenda kumuita. Na niwakumbushe tu, kwa muda mrefu sana kumekuwa na tetesi ambazo zinamhusu Alikiba kujihusisha na siasa. Hazijaanza leo wala jana, ni story ambazo kuwepo kwa muda sasa na tumezisikia toka mwaka jana tukisikia story ambazo zilikuwa zikimhusisha Alikiba kupata nia ya kugombea ubunge sehemu fulani hivi, huku wengine wakisema atagombea Kigoma ambako alizaliwa yeye. Lakini pia kipindi kile mtu mzima Diamond Platnumz alikwenda kutoa misaada Kigoma, huku wengi wakisema anataka kumpikua Alikiba kwenye nia ya kugombea ubunge na ishu kama hizo. So pia kuna baadhi walisema hagombei wala huko, ni sehemu nyingine kabisa, na stori zikawa mingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye zikapotezewa hivi na maana haikuonekana tena. Of course pia tulikuwa tukimuona akienda sana Kisarawe ambako Mheshimiwa Jokate Mwegelo anafanyia kazi, na wengi wakawa wanasema maybe atagombea kipande hicho, na issue zikawa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Back to the point, inaonekana kama nia inakwenda kutimia hivi cause tumeona meneja wa kwake Alikiba Esi Mgimba ameanza kutupa dondoo kwa uchache sana kuhusiana na ishu ya wao wanavyoendelea kufanya ama kushirikiana na vyama vya siasa. Na kupitia ukurasa wake wa Eslovei1, Esi Mgimba aliweza kuandika maneno fulani hivi baada ya kuposti picha yake yeye akiwa na Alikiba, lakini pia akiwa na Mheshimiwa Humphrey Polepole, na pia walikuwa wakizungumza baadhi ya mambo ambayo ni confidential, lakini ujumbe wa Esi Mgimba ulikuwa unasema itifaki imezingatiwa. Ni furaha kubwa kukaribishwa katika ofisi za Chama cha Mapinduzi na kujadiliana mambo kadha wa kadha juu ya ilani ya chama chetu, na hasa ukijadili itikadi hizo na viongozi wenye weledi na karizma ya hali ya juu. Ushirikiano huu kati yetu na chama chetu ni wa tija sana na tutausimamia daima. Hakika kazi inayofanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Dr. John J Magufuli ni wa hali ya juu. Hongera sana kwake, tunamwombea asirudi nyuma. Shukrani za pekee pia ziende kwa ofisi nzima ya Chama cha Mapinduzi, ila hasa kwa Mheshimiwa H Polepole ambaye ni Humphrey Polepole kwa mapokezi mazuri na udadavuzi wenye weledi mkubwa. Asante sana. Vile vile shukrani ziende kwa wasaidizi wa ofisi, katibu uenezi wa itikadi Airi Magoti Suleimani na Shabani Shabani. Tunawapongeza na tunawashukuru sana. Hapa kazi tu, Tanzania mpya na yenye maono tunaiona. CCM Tanzania. Alafu pia akawatag King Music Record, Kalim Saadi, na akamtagi pia Official Alikiba, alafu akaweka hashtag ya wafalme. Of course hiki ni kitu kikubwa sana na ambacho kwa wenye macho ya tatu wanaweza wakakitizama kwa jicho la tatu na wakapata kitu fulani kuhusiana na hiki. Lakini pia kikubwa zaidi katika hili, baadhi ya timu Alikiba wamekuwa disappointed sana na kuona Alikiba anajiingiza kwenye siasa, huku wengi wakiamini kwamba kuchanganya siasa na mziki si vizuri, kwa sababu inambidi awe mtu wa chama fulani na ataweza kupoteza baadhi ya mashabiki ambao maybe wakawa kwenye upande wa chama kingine. Vitu vingi sana mashabiki wamevizungumza kwenye comment section na kila mmoja amekuwa na maoni tofauti tofauti, na kusomea baadhi ya maoni ya watu wachache, alafu tunaendelea na story. Mmoja kati ya mashabiki anayekwenda kwa jina la Baba Elvin, yeye aliweza kusema da, hapa ndo mnapofeli kidogo na mnapoamuaga kutuchanganyia mziki na siasa. Sisi wengine sio wa upande huo jamani. Lilikuwa ni jibu, lilikuwa ni oni kutoka kwake kwenda kwa uongozi wa Alikiba, akiwataka kwamba wasichanganye mziki na siasa, kwa sababu yeye kwa upande wake hausudu siasa na ana prefer Alikiba ajihusishe zaidi na mziki na wala sio siasa. Mwingine pia aliweza kusema okay, ni sawa, ila nawashauri kama King alivyokuwa mwanzo, hata kama mnasapoti chama fulani isiwe hadharani, ili msije kugawanya mashabiki wenu, maana mziki mzuri unapendwa na watu kutoka chama tofauti tofauti, na shabiki huyo huyo anaweza kukuchukia kwa kitu kidogo sana. Ni kampeni zako karibu, ni shauri tu.
Tu na nawatakia siku njema. Yaani yeye ametoa ushauri kwamba wasijiingize sana kwenye siasa kwa sababu wanaweza wakawapoteza baadhi ya mashabiki ambao wanaweza wasiwe kwenye upande wa chama ambacho wao wameamua kukifanyia kazi ama kukifanyia promo. Lakini ni wajuze na kuwakumbusha tu, hii haijaanza leo wala jana, ni kwa muda sasa tetesi za Alikiba kujiingiza kwenye siasa zimekuwepo na zimesemwa sana na zimekuwa zikisambaa mitandaoni mara nyingi sana. Lakini pia kuna mwingine aliweza kusema binafsi nampenda Alikiba ila huo wanachama ndo shida, naweza kupoteza mashabiki kisa wanachama, yani kisa utimu, kisa uchama, anaweza akapoteza mashabiki wengi sana. Kuna mwingine alisema mimi nakupenda sana Alikiba, ukigombea nitakupa kura japokuwa mimi nipo chama pinzani. Yani atampa kura Alikiba kwa sababu ni mtu ambaye anampenda, ila yeye na upande ambao Alikiba ameuchagua ni vitu viwili tofauti kabisa. Kiufupi, watu wengi sana wamekuwa disappointed na kumuona Alikiba ameamua kuingia kwenye siasa, cause wengi walikuwa wanafurahishwa na ile lifestyle ya mwanzo ya Alikiba ya bila kunani kujitangaza kwamba yupo upande wa chama fulani na bila kuhudhuria kwenye vitu kama hivyo. Imekuwa ni shocking news kwa baadhi ya mashabiki ambao maybe walikuwa wanahisi hizi story kwa mwanzo zilikuwa ni tetesi tu. Sasa kwa sababu meneja wa kwake Alikiba Esi Mgimba ameziconfirm, imekuwa ni shocking news kidogo kwa upande wao, na wameweza kuona kabisa huenda wakampoteza msanii wao mpendwa Alikiba. Mengi sana yamesemwa na watu kuhusiana na hiki kitu, lakini kwa upande wa Alikiba hajazungumza chochote kile kuhusiana na hii issue, na ameendelea kukaa kimya na kuiacha management yake ndo itolee ufafanuzi zaidi kuhusiana na issue zote hizi ambazo zimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa upande wake yeye Alikiba ameendelea tu kutoa sapoti kwa msanii wake mpya Tommy Flavour ambaye tunafahamu pia aliachia ngoma siku chache zilizopita na ambayo inaendelea kufanya vizuri, lakini pia design fulani kama amebadilisha lifestyle ambayo alikuwa nayo mwanzo ya kutokusapoti sana kazi za wasanii kutoka katika record label yake. Hizi amekuwa wa tofauti sana, na hii ni baada ya pigo kubwa ambalo alilipata siku chache zilizopita baada ya wasanii wawili kutoka katika record label ya King Music Record kujiondoa katika record label hiyo kwa kile kilichodaiwa kwamba walikuwa hawapati support ya kutosha, ndio maana wakaamua kujikata na kwenda kutafuta ustaarabu sehemu nyingine. Vitu vingi sana vilizungumzwa kwa kipindi kile, na kuna baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wakawa wanadai kwamba kilichotokea kilimuafekti Alikiba kwa kiasi kikubwa sana, ndio maana ikambidi abadilishe mfumo mzima wa ufanyaji kazi wake, na kwa sasa design fulani kama amekuwa very supportive kwa wasanii ambao wapo katika record label yake, na hiyo ni katika kuwafanya wasimisi ama wasihisi kwamba wanakosa kitu fulani kwenye record label ya King Music na kuamua kwenda katika record label nyingine. Vitu vingi sana vimeendelea kusemwa na watu kuhusiana na issue mbalimbali ambazo zinamhusu Alikiba kwa hivi sasa, na Alikiba mwenyewe hajataka kutolea ufafanuzi chochote kile ambacho kimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunaamini ipo siku sio nyingi wala sio mbali sana, Alikiba anaweza akafunguka kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na hii siasa ambayo imeanza kuonekana kwamba anaenda kujiingiza, lakini pia kuhusiana na kubadili mfumo mzima wa ufanyaji kazi wake ambao ameanza kufanya recently, na issue mengi sana ambazo zinamhusu. Tunaamini siku si nyingi Alikiba atatoa ufafanuzi, na of course Alikiba husimamisha mji mara kadhaa anapoamua kuzungumzia issue zake mbalimbali kuhusiana na mziki wake, lakini pia kuhusiana na kila kitu ambacho kinahusu maisha yake. Vitu vingi sana tunatarajia kuvisikia kutoka kwake Alikiba, labda tu ni wewe uendelee kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuzipata update mara tu tutakapokuletea story yoyote mpya kutoka kwa mtu yeyote ambaye wewe unamhusudu. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.